Kitu
Daktari Masika,
Sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26. Papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Tulipeleka sample ya ndege Kwale, imekuwa positive. Tumepeleka sungura ikawa indeterminate. Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative.
muhimu.
unazungumzia kufanyia majaribio dawa iweze kujaribiwa katika maabara ijulikane kwamba inaweza kutibu. Turudi hapo katika masala ya maabara. Rais John Pombe Magufuli anasema nchini Tanzania katika juhudi za kupima watu korona wamepeleka sampuli ambazo si za binadamu, wamepeleka sampuli kutoka papai, wamepeleka sampuli kutoka mbuzi na zimerudi zingine zikionyesha kwamba zina virusi vya korona. Hili linawezekana?
Niliona rekodi ile na najua rais ni msomi, lakini sasa ni kama anataka kutupotosha. Wakati unataka kutumia kipimo fulani kupima tuseme COVID-19, lazima pia ukichukua kipimo kile udhibitishe kwamba kinafanya kazi kwa sampuli fulani. Hivi sasa tunatumia kile kipamba kinawekwa kwa mapua na tunahakikisha kwamba kabla ukitumie ufanye hivyo, kile kipimo kimethibitishwa kufanya kazi kwa hiyo sampuli. Sasa ukileta sampuli nyingine, iwe mkojo au iwe damu, itabidi kwanza udhibitishe kwamba hicho kipimo kinafanya. Lakini hivi sasa ukichukua sampuli ambazo zinatoka kwa wanyama au zinatoka kwa miti na upeleke pale, yale matokeo utakayopata hayana uhakika kwamba ni ya ukweli au ni ya uongo, kwa sababu kipimo kile hakijatengenezwa kupima hiyo sampuli. Na kuna namna nyingi ambazo tunaweza kuthibitisha kwamba maabara inafanya kazi vizuri, na kuna njia ambazo zinaeleweka. Mtu anachukua kama rais alikuwa na maabara ambayo anaiamini, anangechukua pale sampuli ambazo hiyo maabara imepima na ikathibitisha kwamba zina korona au hazina, na apeleke kwa maabara ingine iweze kupima kama atapata matokeo yale yale.
Naam.
Lakini ukipeana sampuli ambazo hazijathibitishwa au hazijakuwa validated, utapata matokeo ambayo si rahisi, sio ya sahihi.
Naam. Naam, asante sana Daktari Masika, tutarudi kwako, nitakusihi usalie katika line zetu.